Nimesikiliza shida zenu na mimi nimeeleza shida zangu, lakini nitoe wito kwa viongozi wa wizara, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, washirikiane na TAKUKURU. Haiwezekani wewe ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa una jengo kubwa, halafu TAKUKURU hana jengo, anakaa kwa nyumba ya kupanga, halafu umeshindwa kuaccommodate. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote, wahakikishe wanatafuta maeneo ambayo kama kuna ofisi ya wilaya iko mahali na ofisi ya TAKUKURU ikiwezekana iwe hapo hapo, ili tusihangaike kutenga fedha zingine za kujenga za kujenga za kujenga. Mmesoma hapa nataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato, na washangaa kwa sababu TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la ghorofa liko kwenye mlima na ofisi ipo. Hiyo mnayotaka kwenda kujenga mnajenga ya wapi? Unajua, msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Chato wana ofisi ya TAKUKURU, lilikuwa ni jengo la TBA, wakachelewa kuingia pale, ilikuwa nyumba ya mkuu wa wilaya. Wakati nikiwa Wizara ya Ujenzi, nikamuita Hosea, nenda nikamkabidhi hilo jengo kwamba ni la TAKUKURU. Jengo zuri liko mlimani la ghorofa. Sasa hii ofisi mnajenga ya nini tena nyingine? Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato na kiwanja pale mjini. Chato
Nikuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
Wanayo, Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipeleke huyu hapa nani anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu mmeenda mpaka Chato. Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish, mimi sio egocentric. Sasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika, najua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike.